Kwa jina naitwa Husna Nondo, ni mtendaji wa kata ya Kawe. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kampuni ya mawasiliano na ujenzi kutoka China ambayo ofisi zake ziko hapa Kawe, kuona umuhimu japo wapo ndani ya kata ya Kawe wangeweza kutoa msaada ndani ya Tanzania sehemu yoyote, lakini wameona watuletee katika shule ya msingi Kawe A, ambayo shule ya msingi Kawe A ina watoto wenye mahitaji maalumu, watoto wenye ulemavu takriban 52. Kwa hiyo tumepokea vifaa mbalimbali, vifaa hivi maarufu kama vifaa tiba. Tumepokea baskeli za miguu mitatu maarufu kama wheelchair. Pia tumepokea mashine ya kufulia, tumepokea friji na vifaa vingine ambavyo vifaa hivi vitaweza kutusaidia katika shule yetu na watoto wetu ambao ni wanufaika.
Wanafunzi wa elimu maalum wanatakiwa wawe wachache sana kwenye chumba kimoja cha darasa kulingana na mahitaji yao. Wanafunzi wenye usonji wana kazi nyingi sana, wanajishughulisha na kazi nyingi, kwa hiyo wanapaswa wawe katika chumba kimoja wanafunzi wachache. Kwa hiyo shule ya msingi Kawe tulikuwa tuna madarasa maalum ya elimu maalum matatu.
Kinachofuata, tafadhali
Hayo madarasa kwa muda mrefu kidogo yametumika bila ukarabati. Sasa yamefikia hatua yamepata nyufa nyingi na mapaa yanavuja, na kufikia mwaka jana wahandisi wa manispaa walipita na kushauri kwamba tusiwaweke hawa wanafunzi katika madarasa, tuwahamishe mpaka pale tutakapo ya karabati.
tufuate mwongozo kuelekea huduma ya matibabu.
Kwa hiyo baada ya hapo tuliwahamisha wanafunzi kuwapeleka katika madarasa mengine. Ina maana sasa tuliwatoa wanafunzi katika madarasa mengine tukawasogeza ili hawa wanafunzi wa elimu maalum wapate nafasi. Kwa maana hiyo tulimwandikia mkurugenzi tukamwomba tusaidie ukarabati, na ametuhakikishia kwamba katika bajeti ya mwaka 2024/25 tutakarabatiwa madarasa. Lakini tunapokutana marafiki kama hawa tunawaomba watusaidie, kwa sababu serikali inapenda kushirikiana na wadau na taasisi binafsi katika kuunga mkono jitihada za serikali. Kwa hiyo tunapokutana na marafiki kama tunawaomba nao waunge mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuboresha elimu. Kwa hiyo vyumba ni vitatu vya madarasa ambapo kama unavyoviona ni vile pale. Sasa hivi tumevifunga, tunavitumika kwa ajili ya kusoma. Ndio vile pale vinahitaji ukarabati. Vina nyufa na paa pia zimechakaa. Changanya. Hawa wanafunzi wa elimu maalum wapo ambao tunawachanganya inclusive, wako madarasani. Hao ni wale wenye ambao hawana usonji wala utindio wa akili, lakini wana changamoto labda viungo, lakini akili hawana changamoto.
Wanafunzi, walimu na wazazi waliopo tunakaribishwa katika kufanya check up ya bure inayofanywa na kundi la timu ya Kichina nchini Tanzania.
Viungo, macho, masikio, hao wako kawaida huko madarasani. Lakini kuna wanafunzi ambao hatuwezi kuwaweka na wengine kule darasani, hao ndio tunawatenga, wanatumia vyumba vyao maalum. Kwa hiyo hakuna hao wanafunzi hatujawachanganya, wa usonji hatujawachanganya. Tuliowachanganya ni wale wa viungo kama miguu, mikono, lakini wanasoma kawaida na wanafunzi wengine. Hao tunaita ni inclusive, wako madarasani. Ila wa usonji na wenye na mtindio hao wao kwenye vyumba vyao. Kwa hiyo tumefanya kupunguza wanafunzi wale ambao hawana changamoto hizo, tumewapunguzia mikondo, labda mathala mikondo miwili, tumeondoa mikondo miwili tukawachanganya na tukapunguza idadi ya mikono. Maana kama tulikuwa mikondo ulikuwa unachukua wanafunzi 70, tunapunguza, tunagawa, tunaongezea darasa lingine, darasa ili tukapata vyumba viwili tukawaweka kule. Kwa hiyo hatujawachanganya, ila tumesababisha kidogo msongamano kidogo katika madarasa yale ya wanafunzi wasio na mahitaji maalum.
Daddy, chill.
Chill.